Kote nchini wamehimizwa kutumia vifaa bora vya kupima mifugo ili kubaini kama ng'ombe wao wana maambukizi ya ugonjwa wa mastitis ili kuhakikisha maziwa ni safi na salama kwa matumizi. Akizungumza katika taasisi ya utafiti wa sayansi ya kilimo eneo la Migugo katika kaunti ndogo ya Kikuyu, Daktari Moses Ouma amesema ni vigumu kubaini uwepo wa viini vya maambukizi ya mastitis kwa kutumia macho ya kawaida bila kutumia vifaa vya kupima ugonjwa huo. Vilevile amewataka wafugaji kuzingatia chanjo kwa mifugo wao mara kwa mara ili kudhibiti maambukizi yoyote yanayozuka.
Pride ourselves in are the ECF vaccine. That is what we call the infection and treatment method that is currently deployed by use for farmers to use. We also have a pen-site-based mastitis test kit. This is a strip of paper that has been done so that the farmer can actually use this strip of paper on their animals to just ascertain if they have what we call subclinical mastitis. This is the mastitis that you can't see with the eyes, but you are able to pick it on the strip of paper and make decisions on how to manage your animals in terms of mastitis. Mastitis is the nightmare of every dairy farmer out there. And the high producers are actually the ones that stand a very high chance of coming down with mastitis. So there are other things that are out there in the market that are used to test for mastitis, but they require you to have some technical knowledge to be able to interpret them. So this is why we have produced a test kit or a test strip that is just a small piece of paper that before you milk, you put it in the milk, in a little bit of milk, and it changes colors.
Naam, kwingineko mtazamaji.